Nairobi.
Na katika makala ya Mwanamke Bomba hii leo tunamwangazia Sara Lenapunya kutoka kaunti ya Baringo. Kwa miaka mingi Sara amekuwa akifanya kazi ya kusafirisha watu kwa boti wakiwemo wenyeji na watalii kuvuka ziwa Baringo mbali na kujishughulisha na uvuvi. Hebu tusikilize simulizi yake.
Majina yangu ni Sara Lenapunya na kazi ambaye ninafanya kazi ya fishing ili kujimudu kwa maisha, na pia saa zingine nikilete samaki ng'ambo hii kuuza, ninabeba, nina transport pia watu kama matatu ili at least nipate tena kitu kidogo ya kutumia nyumbani kwa vyakula na hata school fees. Pia nimeanza kuwa mkulima wa nyuki, niko na mzinga yangu na niko na ya group ambayo inaitwa Kokwa Fishing Women. Hii kazi nilipomaliza shule 1997 nikakaa nyumbani almost 5 years nikijaribu kutafuta namna ya kazi, lakini sikuweza kupata kazi mpaka maisha ikanipeleka sasa niingie ndani ya maji. Sasa nilianza hii kazi nikiwa na boti ile ya mwiko, nikafanya hiyo kazi nikitafuta kibarua, nikaendelea kufanya mpaka nikajipata tena pia Mungu akanibariki na boat, ndio nikaanza sasa kupenda kazi yangu na nikafanya mpaka sasa ninasomesha nayo watoto wangu. Pesa ya samaki ambayo naweza pata hata kwa siku naweza pata kama 700. Sasa ile nime minus mambo ya petrol kwa sababu petrol inatumika sana, na hiyo 700 nikipata hiyo ndio inakuwa faida yangu nikiminus, lakini saizi inaenda kupungua kulingana na vile maji imekuja imeongezeka na fish zimeingia huko ndani. Kama tujuavyo hakuna kazi, si rahisi kupata kazi, na wazazi hawakukuwa na kitu ya kunipeleka nayo college, ndiposa nikaamua tu kufanya kazi ya fishing mpaka saa hizi. Na ninashukuru Mungu kwa sababu imenisaidia, watoto wanasoma na ninakula hata chakula, ninasaidia hata community yetu. MCAs wakakuja wakanipata wakaniambia nisaidie watoto kubeba watoto. Nikaanza kutransport watoto wakienda shule. Wengine ninabeba, hata wengine wanasema Sara, utusaidie tuende tutafute hata kitu ya kupatia hata watoto. Saa ingine ninabeba hata wawili. Kuna wengine niliwabeba mpaka wakashuka kama wamenunua hata hawa pia maboti yao. Hata saizi wanajisaidia nayo. Kuna challenges sasa, hiyo samaki hata haiwezi ikafikia hawa mama. Saizi maisha imekuwa ngumu, wengi wamekuja kutoka hata huko nini mashinani, wamekuja town hapa kununua samaki, lakini sasa ile kidogo yenye niko nayo naweza gawanyia wamama mpaka hata hawa wamefurahia kazi. Changamoto ile iko kwa hii kazi, saa zingine boti inaweza haribika katikati huko ya maji na labda waves wako inaanza ama mafuta iishe. Kuna changamoto ya mafuta, labda imefika mahali imeisha, sababu unaweza fika huko mamba ashafahamia hata nyavu na kufuruta zingine mbali. Sasa unaona sasa inabidi tena uamuke uende mpaka huko utafute net mpaka upate, au uende uhakikishe hii imeisha hapa, ndio unarudi sasa kuchuna zingine, ama ninarudi nyumbani. Saa hizi faida ni kidogo kulingana na vile wakulima wa maji sasa wameanza kuwa wengi, fishermen, na hata tukifika hapa hakuna ile soko ile mzuri. Hiyo ndio sababu imenifanya tena tutafute tena alternative ingine ya nyuki ili ipate kutuboost kimaisha kama group na hata mimi kibinafsi.
We met her. She has made real change in the community. She has been helping the community. She is a boat rider, a fisher lady, and also she is the chairperson of Kokwa Fish Farmers.
Challenge ambayo tuko nayo ya maisha, mahitaji ni mengi sana, ambapo kazi ya samaki haiwezi ikatosha mpaka tukue na kazi ingine, na hiyo ndio sababu ninaomba Mungu atubariki kwa hii kazi ya fishing ya nyuki, ili tupate kuexpand hii ya fishing ipate kusupport hiyo ingine.
Ningependa kuambia vijana muache kukaa tu hivyo kuangalia serikali. Wewe mwenyewe ndio unaamua kufanya kazi kama hii, na Mungu anabariki kazi ya mikono yako, na hata anaweza kukuonekania kwa mbali. Unaweza stukia Mungu amefungua mlango, umepata kazi.